The man. We are also here to remember what he stood for and what he gave his life for. I remember this very early morning, 41 years ago, still very, very vividly. And to some of us, it looked as if it was the end of the world, because we couldn't imagine life without him. But 41 years down the road, what still carries some of us forward is the time that we were able to spend with him, to listen to him, to see what he was doing, and to constantly and each and every day ask yourself whether that which you do serves that memory or serves that purpose that he stood for. And that is why my plea today to all of us is the same plea that you gave us, Father. What is that which we each do every day that makes a difference and that impacts positively on the lives of even one single person? And it is not what you do in leadership, it's what you do in family life, it's what you do in work life. It's what even you, padres, do in your daily life. How does it impact? How does it change? How does it benefit? How does it move people forward, not drag them back, not injure, not hurt? And what is it that motivates us to do that which we do? Do we do it for self-gain? Do we do it for other reasons that are not necessarily as noble? These are questions that I believe each and every one of us should ask ourselves. As president, I have consulted the family of the late Mzee Jomo Kenyatta, and after consulting them, we have agreed together that this is going to be the last celebration, 41 years, of Mzee in this manner. We shall each celebrate him as we remember him and in the manner in which we will be doing our things going forward. And I want to take this opportunity from the bottom of my heart, again on behalf of the family of the late Mzee Jomo Kenyatta, to thank the second President of the Republic, Honorable Daniel Toroitich Arap Moi, who without fail for 21 years observed this day, and we are truly grateful to him for that. I also want to take this opportunity to thank the third President of the Republic of Kenya, the Honorable Mwai Kibaki, who again faithfully for 10 years never failed to honor and mark this day. Asante sana mzee. So as we leave today, let us live with his spirit in our hearts. Let him guide us. Let him guide what we say. Let him guide how we act and interact with one another.
Kwa bahati mbaya, kama tutatolewa na tufukuzwe, Ningetaka kuambia watu ya mlima, neno langu kuwaachia hawa just in case, because ni uzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hiyo wanapanga watufukuze kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani. Hii mlima, naongelesha watu ya mlima, tukue kitu kimoja na tujue tukigawanyika, wenye kupanga hiyo njama watakuwa wamefaulu, kwa sababu hiyo ndio njama ile iko ya kugawanya mlima, tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi. Siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo vile itatendeka, hata kama kutakuwa na kiongozi mwingine, ashikilie mlima na asikubali igawanyike, kwa sababu ikigawanyika tutapata shida.
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila, tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu?
Halo, ati Bwana Gachagua anasema ati Raila na baba yake wamekuwa kuwasumbua Wakenya. Yeye alikuwa wapi? Yeye alishtakiwa na wizi ya chakula ya msaada kwa watu wa Laikipia. Yeye hastahili simama mahali popote kusema yeye ni naibu wa rais wa taifa ya Kenya. Aibu kubwa, aibu kubwa. Hivyo Bwana Gachagua, mimi si rika yako.
Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Si mliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aende aketi kwa kiti yake, anataka kuingia marais pahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu, kuna mtu amemchagua? Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu ni waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu wanauliza, huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa kaa usingizi ukizidi anang'orota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchukue.
Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata ala? My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa.